Speaking of kuandika, mi sishiki pen na karatasi nikaandika.
There we go.
Kwa sababu siku zote mi naimba maisha yangu, like kitu kilichopo kwenye maisha yangu ndo nakifanya. Naimba. So hata nikiwa studio, depend on mood. Yani if nikiamka niko happy, I make happy songs. Nikiamka nimevurugwa, like so like kila ninachokizungumza ni kitu ambacho automatically comes to me because my first dream was in music, kwa ni mpira. So nilikuwa natumia akili nyingi sana kwenye mpira. So kwenye muziki situmii nguvu hivyo. It's like, yeah, so it's easy.
So we pia hautumii kalamu na karatasi.
No.
So unawezaje kutunga ngoma nzima ikamilike na ibaki kwenye akili na ukaiperform?
Ni pure feeling and connection. Mimi sitafuti kitu cha kuimba. Mimi naimba situation ya maisha yangu, so huwezi kusahau maisha yako.
Oh.
Yeah.
Oh really?
Yeah.
Yeah, for sure.
Amazing.
Umekuwa very serious na kazi yako ya music kwa sababu nakumbuka albamu yako ile moja ulienda kuifanyia mastering na mixing, ulifanyia US, nyingine ile ulifanyiaga UK.
Yes. Yeah. Yeah.
And this time around imepay kwa kuonyesha kwamba Single Again ni moja kati ya single bora 10 Afrika kwa mwaka huu, imetajwa kwenye list.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulitarajia hii itakuja? Yani, did you see it coming?
As I said before, mi najiimbia tu. So even when I met Single Again, I was just trying to explain my situation. Sikutarajia kwamba itakuwa that big song. Na for me, na invest sana kutengeneza tu nyimbo nzuri. Nyimbo kuwa hit, it's a blessing. So yeah, so mi nilikuwa najiimbia tu mwenyewe kwamba oya, kimeumana huko. Yeah, that's what it is, yeah.
Yeah.
Wow, hii ni crazy man.
Yeah, but tumshukuru Mwenyezi Mungu, shout out to all DJs, watu wote wamekuwa involved, medias kupromote ngoma. Kiukweli ni ngoma ambayo tunatakiwa tujivunie East Africa huu mwaka, imefika mbali sana na inaweka ramani ya muziki wa East Africa. Inaweka ramani ya muziki, inaweka East Africa kwenye ramani ya muziki duniani. So we have to be proud as Tanzanians, lakini pia watu wote ambao wameshiriki, producers DJ Tariko, Mix Killer ndo amemix, video director Kenny na kila mtu ambaye ameinvolve. DJ Jozi, nakumbuka mwanangu ulipiga kule mlimani kule Kilimanjaro. Shout out to Jozi, man, Jozi.
For sure. DJ wa kwanza.
So yeah, man, love.
Najua. Shout out.